90.
So Ambinde. Simba ni lazima tushinde. Ukiona tushaingia uwanjani, yaani ukiona tushaingia uwanjani lazima tushinde. Kwa hiyo sio ushindi wa Mbinde, ni ushindi wa lazima tupate pointi 3.
Wanasema mmebebwa.
Tubebwe na nini? Kuna bebeo pale. Zile ni dakika 90 mzee. Pale wanaume wamefanya kazi. Yaani ukiona sisi tumeshinda kushinda huku tutashinda kule. Yaani ukiona tumeshinda kushinda kwa nani tutashinda kwa penalti. Yaani lazima muhimu pointi ngapi? 3. Kwa hiyo ukikosa pointi 3 ujue utakuwa nani. Kwa hiyo sisi tumeona kabisa tukimwachia huyu nafasi kidogo tutaumia. Tutaumia kwa sababu na wao hata kikosi chao tunaona kidogo kinaanza kuja kuja. Kwa hiyo tunaona tukiwaachia tu tutapotea.
Bwana, leo dakika 90 tumezishuhudia, tumemuona mnyama Simba dakika za jioni kabisa akiibuka na ushindi. Tuambie, mlikuwa mna pressure ya namna gani baada ya matokeo haya, na kabla ya matokeo haya mechi ilikuwa inalala sare sasa?
Mimi binafsi cha kwanza ambacho nilikuwa nafikiria kwamba tukitoa draw tutaachwa kwenye pointi moja, na wale jamaa wakishika nafasi mbele ya pointi hata moja wasumbufu sana. Kwa hiyo hofu yangu ndio kopo ni hiyo, kusumbuliwa tu. Yaani tungesumbuliwa sana, maana kesho wale wanaenda kushinda kule. Wale kushinda lazima. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria sana, tulikuwa tuna hofu kubwa kwamba tukitoa draw tu, ubingwa tumewaachia.
Lakini sasa hizi bado miongoni mwa kauli zako ambazo ulikuwa ukizizungumza ni kuhusiana na kwamba klabu hii ya Simba tunatengeneza timu. Leo hii bado tunazungumza na wewe unasema mna matarajio ya Simba kuwa bingwa. Lihali mwanzoni kabisa kabla ligi alikuwa huja kuanza kuzungumza, ulianza kuzungumza kwamba Simba hii ndio tunatengeneza timu na matarajio ya ubingwa ni miaka miwili ijayo. Unaiona Simba hiyo kuwa bingwa leo?
Unajua kwa nini napata matumaini? Kwa sababu tunakesha kwenye maombezi, tunaenda kwa Mwamposa, tunaenda kwa machungaji wengine wengine, tunaombewa. Tukiombewa sasa hivi ndo kidogo tunapata ile nafuu nafuu kupata moyo kwa sababu Simba tunafanyaje? Tunashinda. Sisi sio kama tuna kikosi kizuri vile, labda tumetengemaa sana, ila tunajaribu kutembea na huu upepo. Upepo uko upande wetu. Kama upepo uko upande wetu, hata kama tunarekebisha kikosi, natakiwa tuwe na moyo tena, tunaweza kufanyaje? Tukachukua ubingwa. Unajua ndio itakuwa historia kwa mara ya kwanza klabu inarekebisha kikosi na kuchukua ubingwa. Sasa tunataka kuitengeneza historia ambayo haiwezi kutokea tena kwenye football.
Elie Mpanzu leo.
Yule mtu babu ana dakika zake chache tu za kucheza. Unajua Mpanzu ushagundua sasa hivi. Mpanzu atakiwa tumweke na Ahoua ndani, tukimweka Chasambi, Mpanzu, Ahoua. Hapo tunashinda goli mapema sana. Na leo tumejaribu kuona ubora wa wachezaji ambao kidogo wamebaki nje, tumeona ubora wao kuliko ni wale walioanzishwa. Kwa hiyo ili kocha nao pia atakiwa alitizame, kwa sababu nimeona Ateba anakosa sana magoli. Unajua mimi sio mtu wa kona kona hivi. Mimi nanyookaga. Ateba bado. Ateba bado hata kama kaombewa bado natakiwa akae sawa ajirekebishe.
Hata kama
Hata kama kaombewa lakini bado unajua ball control, receiving yake naona ni mtu ambaye bado ni heri tukamchezesha ndugu yetu Mukwala, tukamchezesha, at least tunaweza tukapata matumaini, kwa sababu Mukwala ana receiving nzuri, anaweza kucontrol mpira, umeona ana speed, lakini Ateba ana nguvu lakini anashindwa kuonyesha kwa nini amepewa nafasi uwanjani. Kama leo amekosa mara nyingi sana, japo tunampa na nafasi goalkeeper amejaribu kuokoa, lakini Ateba bado anakosa sana, yani anakosa sana. Yeye na goli anakosa, yani inatumiza sisi. Na mimi labda niseme moja kwa moja, Ateba bado kuanza kikosi cha kwanza bado. Ili ajitahidi, anatakiwa aonyeshe, anatakiwa atuaminishe sisi ni kitu gani anafanya, so mpaka aende akaombewe ndo aje afunge. Hizo mambo hatutaki sisi. Nataka acheze moja kwa moja, afunge tuone kitu gani kimefanyika.
Kwa kumalizia, labda kwa namna sasa ambavyo mwenendo mzima wa Simba Sports Club ambavyo unavyoenda, mnaiona Simba hii kwenda kucompete na Young Africans ambayo tayari na yenyewe pia inaonekana ya kwamba imesheheni baadhi ya wachezaji na tayari wanaanza kuonekana wanaingia kwenye mfumo wa German Machine.
Unajua mimi binafsi nakuaga sio mnafiki. Yanga wana wachezaji wenye quality. Yanga wana wachezaji wazuri. Kwa upepo mbaya ambao umewapitia ni ile upepo wa kupoteza kocha, kumleta kocha mwingine, ni lazima timu yoyote ilose. Sababu timu ikilose lazima utaona utofauti, kwa sababu kocha aliyokuwepo mwanzo alijaribu kuwatoa wachezaji kambini wakawa wanaishi majumbani mwao. Ile ilipoteza sana confidence na quality ya wachezaji na kuwa na physical, ilipoteza sana wachezaji wa Yanga. Lakini kocha huyu amerudi moja kwa moja kuambia wachezaji wakae kambi na wacheze mpira wa speed na wacheze mpira mzuri. Kwa hiyo unaenda kuiona tena Yanga ile inaanza kufanyaje, kuinuka. Na Yanga ikiinuka, ikishika nafasi pale juu kwa quality iliyokuwa nayo itakuwa shida. Bora tuendelee huku kucheza na kinguvu nguvu huku huku, tupambane nao, washuke tu kidogo ili ubingwa tuchukue msimu huu, sababu tushachoka na sisi. Kila siku tuachie wao bana. Yaani safari maana ubaya ubwela. Yaani wafanye wafanyavyo.
Tutapanda milima, tutashuka maporomoko, tunataka ubingwa msimu huu. Maana ubaya ubora watakuwa na kikosi kizuri na sisi tutakuwa na ubingwa mzuri. Kikosi kizuri tuachie wao, ubingwa tuachie sisi. Au mnasemaje?
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru bwana.